Asante sana kwa kuwa mwanafamilia wa Habari Kwanza, lakini awali ya yote tu nikukumbushe kusubscribe kwenye chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali ambazo zinatokea ndani ya nchi yetu, lakini pia nje ya mipaka ya nchi yetu. Leo kama tunafahamu, dunia nzima imekuwa ikiomboleza kifo cha aliyekuwa malkia wa Uingereza, Malkia Elizabeth wa Pili. Sasa kama Habari Kwanza tumekuletea mambo 10 ambayo ulikuwa huyafahamu kuhusu Malkia Elizabeth enzi za uhai wake. Jambo la 10, Malkia Elizabeth wa Pili ameacha watoto wanne ambao ni Prince Charles, Princess Anne, Prince Andrew na Prince Edward. Watoto hao wote wanne amepata na mume wake Philip ambaye amefariki mwaka 2021. Jambo la 9, mwaka huu 2022 tarehe 20 Februari alipatikana na COVID-19 ama Uviko 19, kwa jina maarufu watu husema corona. Jambo la 8, Malkia Elizabeth mwaka huu 2022 alisherehekea jubilee yake ya platinum ya ukumbusho wa miaka 70 tangu aingie madarakani, ambapo ilifanyika tarehe 6 Februari. Jambo la 7, April mwaka 2021, mwezi ambao mumewe Philip alifariki. Mumewe Philip alifariki akiwa na umri wa miaka 99. Jambo la 6, Malkia Elizabeth wa Pili ndiye kiongozi aliyetawala kwa muda mrefu sana katika utawala wa Uingereza. Jambo la 5, Malkia wa Uingereza maarufu kama Malkia Elizabeth wa Pili mwaka 2012 alitimiza miaka 60 kama malkia wa Uingereza. Jambo la 4, mnamo mwaka 1953 Malkia Elizabeth wa Pili alitawazwa rasmi kuwa malkia wa Uingereza. Hapo ndipo alipoanza kushika kiti cha uongozi na kuongoza Uingereza. Jambo la 3, mwaka 1952 alipewa kiti cha umalkia baada ya kifo cha babake, ambapo hapo Malkia Elizabeth alikuwa na umri wa miaka 25 tu. Jambo la pili, mnamo mwaka 1947 Malkia Elizabeth wa Pili aliolewa na binamu yake ambaye alikuwa anaitwa Philip Duke. Jambo la kwanza, mwaka 1926 ndio mwaka aliozaliwa Malkia Elizabeth, ambapo alizaliwa huko London tarehe 21 mwezi wa 4 ama April. Haya ni mambo ambayo tumekuletea kuhusu Malkia Elizabeth enzi za uhai wake. Naamini kuna mengi ambayo huyafahamu, na hapa Habari Kwanza tutakuletea vile ambavyo fahamu. Lakini usiache kuweka komenti yako katika comment section hapo chini, yale mambo ambayo wewe unafahamu ambayo hapa hatujayaweka. Endelea kufuatilia Habari Kwanza, Habari Kwanza, habari kwa wakati.